Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tupiana maneno ambayo sio healthy sana, lakini lazima tuiweke clear. Nimekuwa napokea shutuma nyingi sana mara kadhaa za kuwatania watani zetu, nyingine ukiziangalia hazibebi sura halisi ya yale niliyosema, zinapindishwa hivi kwa nia mbovu, kwa nia ovu. Na hapa nia sio kunichafua Haji, hapa nia ni kuififisha klabu ya Simba. Mara kadhaa nimekuwa nasema mimi nina historia nzuri kidogo na mpira wa nchi, naijua alhamdulillah. Siku za nyuma wakati sisi tunakuwa au wa nyuma yetu, kaka zetu, baba zetu, babu zetu, hususan kizazi cha kuanzia 60s, 50, 40s, acha 60s, 70s, 80s, 90s mpaka karne hii ilipoanza, ilijengeka dhana kwamba Young Africans ni timu ya serikali. Ilijengeka, sijui ilitokea wapi, ni timu ya serikali, labda kwa sababu ya kala zile za kijani na njano, labda kwa sababu wanasema, labda sina uhakika, mimi sijui, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa mshabiki, labda mimi siamini, lakini ninavyofahamu Mwalimu hakuwa na interest sana kupenda football. Hata niliwahi kumsikia mwanae Makongoro akisema hivi, labda kwa sababu viongozi fulani fulani wa serikali walikuwa wanashabikia Yanga, lakini kubwa nadhani labda kwa sababu ya zile kala ikahusishwa hivyo, ikatajwa hii ni timu ya wananchi, haigusiki. Ikawa mtu wa Simba ni kama second club, kwa sababu hawa ndo wananchi hawa, sisi tuko kama second club hivi, tuko down. Na hata katika maamuzi fulani fulani hivi yalitolewa na vyombo vilivyosimamia mpira wakati ule, viliwafanya hata watu wa Simba waone labda kweli sisi hawa wenzetu ni timu ya serikali. Ilijengeka dhana, sio kwa wao tu, hata kwa baadhi ya watu wa Simba. Mimi ilikuwa inanisumbua kusema kweli, kabla ya kuwa msemaji wa Simba, katika kitu kilikuwa kinanisumbua ni hicho, yaani kinanisumbua. Mungu alipoambia viongozi wa Simba wanilete nifanye hii kazi, wallahi nilijiapiza na nilimwambia Evans, mtafuteni Evans, my brother, mimi naenda kuifanya hii kazi, lakini niruhusu nifanye moja katika vitu ninavyotakiwa kuvifanya ni kuondoa hii dhana. Hii dhana hii lazima niondoe, kwa sababu hii haileti taswira nzuri kwa watu wengine. Nchi hii mimi naifahamu vizuri, haina klabu ya mpira eti yenyewe hii ndio klabu yake zaidi ya timu ya taifa. Evans nakumbuka ananiambia go ahead, na nilifanya kazi alhamdulillah, nilipambana, nimepambana, nyinyi mashahidi, nimepambana kuondoa hiyo dhana ya kwamba Young Africans ni timu ya wananchi. Nilipambana kweli kweli na imefutika natural death kwamba hii ni timu ya serikali. Hakuna sasa hivi anasema wenyewe sisi ndio serikali, walikuwa wanatamba hivyo. Sasa hivi hakuna anayetamba hivyo. Nani anatamba mjini? Tumeiondoa kwa kuambia watu Young Africans, Coastal Union, Simba, Namungo, Pan Africa, si Villa Squad, zote ni at par katika sheria na utaratibu wa uendeshaji wa mpira wa nchi zote. Tofauti yake sisi na wao tuna washabiki wengi, period. Hakuna tofauti nyingine. Katika kuondoa huko ni lazima sasa uwaonyeshe kwamba na nyinyi mnatakiwa mtaniwe kama mnavyotania sisi. Nakumbuka kuna mechi moja pale uwanja wa Taifa zilimwagwa mpaka tunda zinazitamka, hata neno inabidi nilififishe. Utani mbaya tuko tunataniwa sana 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 sana. Kulikuwa na mtu mmoja aliwahi kutita sisi wa matopeni, wachezaji wetu wana njaa, wanashindia miogo, si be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 . Subhanallah. Bosi mkuu wa klabu ile siku moja alisema na uwezo wa kuwasajili wachezaji wote wa Simba wakawa wanafanya training pale Coco Beach bila kucheza mechi na nikawalipa mshahara.
Hakuna mchezaji wa kucheza Simba pale. Wale sio wachezaji wale. Hovyo kabisa. Sisi tuko wakati huo tunajenga hii Simba ya sasa. Na mimi nilikuwa na tata tata. Mimi naenda taratibu taratibu tata tata tata. Na walia timing tu. Kitu kilivyokubali nikasema sasa ndo wakati wetu. Sasa ile kukubali kuanza wakipiga na piga. Alafu tofauti ya wao na sisi. Wao wanakuwa wengi, mimi huyo. Yaani mwambie wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, washabiki wa Simba, nyie washabiki shughulikeni kushangilia, nyie viongozi hangaikeni maandalizi ya timu, wachezaji katupeni points. Hawa niachieni mimi. Na kwa kufanya hivyo imenijengea uadui kwa baadhi yao, sio wote. Uadui ambao wakati mwingine badala ya kufanya utani ninaofanya, sababu mimi sitanii mtu, mimi natania timu yao kama wanavyotania. Nimelisimika jina la utopolo. Sijalianza mimi, ameanza yule Mswahili wa kule si wapi. Mimi nilichukua nikalipenda, nikalibrand, likabrandika, linatumika. Mibingwa wa kubrandi kitu. Kwa taaluma yangu. Sasa hiyo imenijengea chuki, wengine unidhihaki. Leo nimeweka kwenye Instagram kwa mapicha ya kike, wananidhihaki kwa maumbile yangu, lakini sijapatapo katika maisha yangu kwenda polisi kushtaki, kwenda serikali ya mtaa au kuandika jamani mnanionea, sijawahi. Sababu mimi bado naamini wanafanya utani, hata kama utani ule sio wa football, mimi naamini utani tu. Sisi tumeamua kuwa watani wetu wa jadi, siwezi kumchagulia mtu utani as long as na mimi namtania. Kwa nini yeye nimpangie cha kunitania? Mwacha akinita zeruzeru sawa, akinidhihaki kwa jambo lote sawa, lakini utani huo huo tukiufanya Simba tena sio wa kumwataki mtu katika jambo kama jana lile, watu wengi wamepost, watu wengi wameandika, kwa nini wewe unafanya wewe kiongozi? Viongozi wao wamechukua magazine wakaweka picha ya Chama, kavaa jezi yao akiwa na mkataba na Simba na mchezaji wa Simba. Ipi kufifisha brand ya mtu, kumtumia mchezaji wetu kwenye jarida lao? Can you imagine hawa watu? Na kuandika visit Kidimbwi. Kidimbwi ndio nini kwanza? Mimi mwenyewe Kidimbwi na sijui hata mimi niliandikiaga tu. Kidimbwi. Kidimbwi nini? Najua mimi Kidimbwi. Sasa watu wanachukulia vitu very serious tukifanya sisi. Lakini hivyo hivyo wakifanya juzi hapa wametoka kutufunga pale Mapinduzi Cup. Hebu kuweni wa kweli ndugu zangu wanahabari. Kuna mtu alotaniwa kama mimi na alodhihakiwa. Mimi niliona mimi nimelalamika. Hebu tuweni fair katika hili. Picha nimewekwa mawigi yote, mmesikia nimelalamika? Mmesikia nimecomplain? Lakini vipi hivyo hivyo akifanywa Haji iwe mwao? Na mimi si binadamu. Na mimi sina roho. Utasikia kwa hiyo umegusa brand hapa. Kuna rafiki yangu mmoja akaandika visit Media Day, mwingine visit Kigamboni, mwingine. Mtashtakiwa ngapi? Utani shehe, una formula. Kwa hiyo sisi mlivyochukua picha yetu, picha ya mchezaji wetu kwa kwenye magazini yetu, brand yetu pale ilikuwa iko sahihi eh? Sisi pale brand pale haichezewa. Mmechukua kwenye official page. Sisi mimi sijaweka kwenye official page ya Simba Rabi. Mmeweka kwenye official page ya Simba utani wangu. Mmechukua, mmebadilisha kala ya klabu ya Simba kwenye official page, kwenye mechi ya Yanga na Simba, mkatuwekea rangi nyekundu ya kijani. Hivi kuna kuchezea brand kama kubadilisha rangi ya Simba? Mimi ndio Simba tumelalamika. Kuna kuchezea brand ya klabu kama kubadilisha kala. Lakini tukajua hawa maskini ya Mungu wako katika kutapata hapa basi, na wako katika utani, wamefanya mpaka kwa page yao, tuache. Jarida hatuja complain, kala amebadilisha hatuja complain. Msemaji wao kakaka kwenye press anasema jezi zetu ni takataka, hazifai hata kufutia viatu. Wote mliona Simba, mlisikia wanalalamika kuita jezi ya klabu ya Simba takataka, hazifai kufutia viatu. Jezi ya klabu ya Simba this season imechomwa moto, hamjui? Ni mliona watu wa Simba tumelalamika, imechomwa, mtu kachukua na mafuta taa na wanashangilia. Au uongozi wa Yanga ulitoa tamko, hiki kitendo sio kizuri. Sasa vipi Yanga wanakuaje? Wanakuaje? Mimi ninachokiamini ni stress za matokeo.
Stress za kuona ubingwa wa nne unakwenda Simba, stress za kuona Simba inaingia mikataba kila kukicha, stress za kuona Super Cup imefanikiwa, stress za kuona Champions League Simba inavuka group stage no doubt. Stress ndio zinazosumbua. Hakuna hivi kuna mtu anataniwa kama mimi? Mbona mimi sikasiriki? Nyie mkitania Simba sawa. Mmeedit picha ya paka mkamweka katika malogo yetu, mkafanya kila na dhihaka. Wiki mbili tu nyuma hapa. Hawa watu wa wapi hao? Wiki mbili tu nyuma guys. Hii huwa mimi sisemagi vitu hivi, lakini leo ibidi niwaambie stand yangu mimi itabaki kwamba Yanga ni watani wangu. Wakitaka wasitanie, waseme, watoe tamko rasmi, waombe TFF, wakaiombe serikali, kwa sababu watabidi wafufue na wale mababu walioanzisha utani wa jadi, utani watu tumeshindwa, na hii inaonekana ni mwashinda. Ukiona watu wanalalamika lalamika, kukimbilia, wanatumia baadhi ya waandishi maskini, nyinyi baadhi yenu mnatumika. Kwa nini mnaandika makala kila kukicha? Lakini hasijawahi kumuona mtu anaandika makala Bumbuli alivyonitukana mimi kuniita matusi ya nguoni. Nani aliandika makala katika nyinyi? Anyoshe mtu kidole. Nani aliandika makala hapa? Bumbuli alivyonitukana nyinyi. Nani aliandika makala hapa? Matusi ya nguoni. Nani aliandika makala? Kwa hiyo mko bias sasa. Mimi mnaniandikia makala, nimekosea kuandika visit kidimbwi. Lakini Bumbuli kunitukana mimi matusi ya nguoni, hamkuandika makala. Wala hamkusema jambo nyinyi. Mnanionea? Mimi sio dhaifu, mimi sionewi. Na waruhusu Jumatatu wawahi mahakamani, tutakutana pale. Asanteni kwa elimu. Swali la nini? Nishafunga mjadala, mna swali?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.